Taarifa nyingine, majambazi saba yakamatwa na bajaji mbili za wizi na vifaa mbalimbali vya kutendea uhalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalumu Dar es Salaam linawashikilia watu saba kwa tuhuma za wizi wa bajaji maeneo ya Ukonga. Watuhumiwa hao ni Saidi Salum mwenye umri wa miaka 27, Amo Kefa umri miaka 30, Saidi Ahmad 38, Mohamed Musa miaka 31, Mboke Samuel 26, Abdalla Kipaneli miaka 25 na Mfaume Musa mwenye umri wa miaka 25. Maelezo ni kwamba tarehe 9 Julai 2019 kwenye majira ya saa 8 usiku huko maeneo ya Kibeberu na Magole Ukonga, watuhumiwa hao walivunja maduka matatu na kufanikiwa kuiba bidhaa mbalimbali, fedha pamoja na bajaji mbili zenye namba za usajili MC 312 CFB aina ya TVS na MC 540 CED aina ya TVS pia, zote zikiwa na rangi ya bluu. Baada ya wizi huo, taarifa zilipokelewa katika kituo cha polisi Stakishari na upelelezi ulianza mara moja, ambapo tarehe 9 Julai 2019 majira ya saa 5 asubuhi watuhumiwa walikamatwa huko maeneo ya Hondogo Gogoni, Kiluvya, wilaya ya Ubungo. Aidha, watuhumiwa hawa wamekuwa wakifanya matukio ya uhalifu kwa kutumia gari aina ya Toyota Harrier nyeusi yenye namba T666 DJG. Hii gari Harrier imekuwa inatolewa taarifa sana kushiriki kwenye matukio ambayo pia tumefanikiwa kuipata na inashikiliwa na jeshi la polisi ili kubaini mmiliki wake na yeye kuunganishwa na watuhumiwa hawa kwa vitendo hivi ambavyo wameendelea kujaribu kuvifanya, kuiba, kuvunja na wakati fulani hata kuwaumiza wahanga wa matukio. Watuhumiwa wote tunaandaa taratibu za kukamilisha upelelezi ili kuweza kufikisha shauri hili pamoja na mashauri mengine mahakamani. Endelea kutoa onyo kwa watu ambao hawataki kufanya kazi, watu wanaofikiria wanaweza kuishi Dar es Salaam alafu wakadumu kwa kufanya uhalifu. Uhalifu Dar es Salaam hauna nafasi, hauna tija, kwa sababu wahusika hawataenda hatua nyingi kabla ya kutiwa mbaroni. Hapa walifikiria wamepata mtaji kwa kuchukua hizi bajaji, lakini bajaji zimesharudi na wao wanakwenda sasa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ni vizuri tu watu wakabadilika, wabadili tabia, warudi kufanya kazi, kutafuta mkate kwa njia zisizo halali.